Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja pamoja na uno lake. Tunafahamu Kajala Masanja bwana, kwa uno ni hatari. Kajala Masanja kwa uno ni hatari, anatikisa uowowo kweli kweli. Na hapa tunavyozungumza ni kwamba Kajala Masanja kuna video ambayo imeweza kupostiwa hapa, alikuwa akicheza wimbo fulani hivi wa Singeli, na huu wimbo bwana, watu wakasema ni kama vile unampiga DONGO Harmonize, na Kajala Masanja kuutumia, manake watu wakasema kabisa ni kama Kajala Masanja anatuma DONGO kwa Harmonize. Unaona bwana, na huu wimbo ni huu hapa hivi,
Anapenda mademu,
anapenda mademu hata sisi tunamjua,
hajawahi kataa
anahonga mpaka renji. Anasema lakini sasa huyu ambaye unamuhonga mpaka renji ana umeme. Unaona bwana.
mademu, hata renji anaonga.
Sasa huu wimbo bwana, watu wakasema ni kama Kajala Masanja anatuma DONGO kwa Harmonize. Anatuma DONGO kwa Harmonize kwa sababu Harmonize bwana ndo mtu ambaye anapenda mademu. Harmonize ndo mtu ambaye anapenda misambwanda, anapenda mademu wenye makalio makubwa, anatoa mpaka marenji, anatoa pesa za kutosha, anatoa matumizi, kila kitu, ili mradi tumpe mapenzi ya dhati. So hii Singeli bwana, Kajala Masanja kuonekana na aisikiliza, watu wakasema ni kama anatuma DONGO kwa Harmonize. Sasa hebu tuangalie jamani hapo akicheza hii Singeli akikata mauno kweli kweli, alafu tusome hapa maoni ya watu wanasema nini.
Anapenda mademu, hata renji anaonga, hajawahi kataa. Huo mdanga, nasema huo mdanga huo, mtoto mdogo mdogo wa mtoto mdogo anapenda.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema mbona kama hiki kijembe ni cha mzee Small, yani na Nyandundo. Anasema kwamba bwana Kajala Masanja ana shepu kaa, ila jamani. Akaja akasema mwili mkubwa akili hana. Kwa sababu kwamba ndio anapoambiwa kwamba ndipo alipoambiwa mwanae takataka, ushakuwa takataka wewe mama. Kama hivyo utaacha kuitiwa mwanao takataka. Heshimu kitu cha bure, kwamba heshima ni kitu cha bure. Sasa anajichezesha nini na yeye ndio aliachwa na konde. Okay, so hapa anasema kwamba hapo ndipo anapoambiwa mwanae ni takataka, ana yeye mwenyewe akashakuwa takataka. Anasema kwamba kama hivyo utaacha kuitiwa mwanao takataka. Do. Yakaja akasema na ndio maana wakaliwa, anasema yeye pamoja na mwanae hovyo kabisa kama chizi, simpendi. Anaacha kuishi katika maadili ya Kiafrika, anaishi hovyo hovyo. Kwa sababu kwamba nyie, mimi huyu mama anasema kwamba nyie, mimi mama kama huyu hapana da. Yakaja akasema ila huyu mama jamani akili hana. Yakaja akasema wanawake wenye makalio makubwa wengi wao kichwani ni tikiti maji, hamna kitu, empty bottle. Yakaja akasema kwamba huyu bibi anaona wawawa ndo dili, very very stupid. So hapa anasema Kajala Masanja anaona wawawa ndo dili, kwa sababu kwamba shida mnayopata watu ni kwamba mshajua ana mtoto, lakini wapo wengi tu wameficha watoto huko na wanafurahia kama kina Masha Love. Unaona bwana. So hapo mwingine pia akaja akasema bibi mzaa mama. Akaja akasema huyu bibi anaona wauowo ndo kila kitu kwake. Kwa sababu kwamba mtu mzima wa hovyo kazi kugawana mabwana na mwanao. Hapa anasemaje huyu? Anasema kwamba shida mnayopata watu ni kwamba mshajua ana mtoto, lakini wapo wengi tu wameficha watoto wao huko. Anasema kwamba na wanafurahia kama akina Masha Love. Okay. Kwa sababu kwamba Kajala Masanja angelikuwa mamangu wallahi ningemkana, sio kwa aibu hizi. Unaweza kumkana mama yako wewe.
Anasema mama ni mama, unamzidi elimu, mamako chizi, mamako ni nani, lakini mama ni mamako tu, huwezi ukamkana mamako. Huyu akaja akasema kwamba Mungu aninusuru na akili kama za huyu mama, kwa sababu kwamba mama takataka katika ubora wako. Huyu akaja akasema yani mtihani, anasema umri huo jaribu kujiweka stara kidogo ili mtoto akuheshimu kwa tabia hizo. Ndio maana mnachangia waume na mabinti, kwamba ndio maana unachangia waume na binti yako. Yakaja akasema jamani, kubinuka hakukosei kwamba jamani, Kanumba hakukosea kuigiza naye kwenye Devil Kingdom, alikuwa anajua kabisa anavyoishi. Sasa Kajala Masanja sasa kaja baada ya ile movie. Huyu akaja mwingine pia akaja akasema halafu mbona kama ni huyo Makonde ana kwamba halafu mbona hata huyo Makonde hana muda naye, yuko bize. Anasema kwamba yuko bize kwenye kuingiza pesa tu. Ya mwingine pia akaja akasema kwamba du, muuza papa. Huyu akaja akasema ana tatizo, ana kwamba atakuwa na matatizo huyu. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba mbona jamani watu mnamuita Harmonize Nyandundo, sijapenda, sio kitu kizuri. Huyu akaja akasema dunia ni tamu, lakini akumbuke ageukie Mungu, bila hivyo atajutia na takataka lake. Mwingine pia akaja akasema chizi siku hizi huyu, kwa sababu kwamba kazi na umri. Akaja akasema huyu mama kashachizika kweli kweli. Huyu mama kashachizika kweli kweli, haoni wala asikia walimwengu. Kwa sababu kwamba mtu mzima hovyo ana baraa sana huyo. Yakaja akasema kumbe wewe ndo tatizo, sio mwanao. Nimeamini leo. Kwamba bwana Kajala Masanja kumbe ndo tatizo na sio Paula. Yakaja akasema kwamba ama kweli atakuwa chizi. Yakaja akasema labda raga na sio Range Rover. Anasema kwamba labda ya mchongo. Unaona bwana kwamba Kajala Masanja labda atahongwa raga na sio Range Rover. Lakini ndio hivyo sasa, alitoka nao moja pale. Yaani na bado nadhani bado anayo mpaka sasa hivi. Kajala Masanja alitoka nayo kwa Harmonize na bado anayo mpaka sasa hivi. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.